Fahal bayyana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi haqqi az-zawjati shay'a? Je, Mtume sallallahu alayhi wasallama amebainisha chochote katika haki za mke? Yani nani amuoe? Naqulu na'am, tunasema ndio. Yukhatibu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-awliyaa, Mtume sallallahu alayhi wasallama anazungumza na mawali wa binti, biikhtiyari sahibi din, ya kwamba wamchague mwenye dini, maa husni alkhuluqi, mwenye dini lakini pia mwenye tabia njema. Fayaqul, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama kama ilivyokuja katika hadithi ya Abu Hatim al-Muzani na pia mfano wake ni hadithi ya Abu Huraira katika Sunan Ibn Majah, idha atakum, pindi atakapokujieni enyi wazazi wa binti au walezi wa binti. Khitabu hii inawahusu wao. Man tardawna dinahu, yule ambaye mnamridhia dini yake, wa khuluquhu, na tabia zake, fazawijuhu, basi muozesheni. Mizani ya Allah ni vitu viwili, dini na khulka. Wengi katika wazazi au walezi wa mabinti, mizani hii wameipiga teke, sicho wanachokitizama, sicho wanachokiangalia. Mizani ya Allah ni dini na khulka. Mizani ya wazazi ni kipato, mali, koo na saba nzuri, majumba na magari. Baadhi ya wazazi hizo ndio mizani zao za kuwapimia wale ambao watawakabidhi mabinti zao. Kwa maana akija kijana na jopo la watu wa kwao kwa ajili ya kuleta posa, na ikawa nje ya nyumba ya mzee huyu yamefunga yale magari ya kifahari, wameingia pale na mbwembwe zote, wanaonekana wana alama za neema, basi mzazi haangalii kitu kingine, atawapokea kwa heshima na taadhima, hata kama waliokuja wote ni tariku sala, hawasali. Yeye kuna vitu alikuwa akiviangalia mzazi kwamba hapa na sisi tumeshaukata kimaisha, umaskini na ufukara bye bye. Tutatoka kimaisha kupitia binti yetu ambaye ameolewa kwenye ukoo fulani. Bwana mizani zao baadhi ya wazazi ni yule mzazi ambaye hamuulizi kijana aliyekuja na familia yake kwa ajili ya kuposa habari za swala, hana muda huo, kwamba wewe unaswali swala tano, wewe unajua kusoma Qur'ani. Yeye anaangalia tu magari ya kifahari, anaangalia kipato, kazi anayofanya huyu kijana, mshahara ambao kwamba yuko nao, ana nyumba ngapi, ana nyumba yake moja nzuri tu. Waache mizani ya Allah tabaraka wa taala alisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema inna akramakum inda Allahi atqakum, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujieni mtu anapimwa kwa hivi, Hakupimwa kwa mali yule sahaba aliyeshindwa kutafuta pete ya chuma. Idha atakum, atakapokujieni, man tardawna dinahu, yule ambaye mtamridhia dini yake, wa khuluquhu, na tabia zake, anajipamba kwa mahasinul a'mal, tabia njema. Fazawijuhu, basi muozesheni. Moja kwa moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amepitisha amri, mmeridhika na hivyo muozesheni. Mpaka amekuja, hana maana kwamba atakuwa amekaa tu, haendi kutafuta asbabi za riziki. Lakini dini anayo kijana na khulka anayo.